يقول الراوي: فوالله لا أنسى زينب بنت علي وهي تندب أخاها وتنادي بصوت حزين وقلب كحسين مزمل بالدماء.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunaendelea na ushahidi unaonesha kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anaambiwa kwamba ni katibul wahi, alikuwa akiandika wahi, alikuwa hauheshimu huo wahi aliokuwa akiandika, kwa ushahidi wa vitabu na maneno ya maulama wa ahli sunna wal jamaa. Ninaye leo Imam As-Sarakhsi katika kitabu chake cha fiqhi al-ma'ruf kinachoitwa Al-Mabsut, juzuu ya 24 ukurasa wa 46 na 47, anasema wadhukira an Masruq, na imetajwa kutoka kwa Masruq rahimahullah, qala, alisema ba'atha Muawiya bitamathila min Safar, alipeleka Muawiya masanamu ya dhahabu haya ya rangi za manjano, tubau bi ardhi al-Hindi, yauzwe kwenye ardhi ya Hindi. Famarra biha ala Masruqin rahimahullah, yakapita mbele ya Masruq yanaelea baharini kwenye chombo. Qala wallahi, Masruq akasema, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau anni a'lamu, laiti ningejua, annahu yaktuluni, kwamba ataniua na atanimaliza moja kwa moja, la gharaqtuha, ningeizamisha meli ile, lakini akhafu an yu'adhibni, naogopa sija kaniadhibu, fayaftunani, akaniingiza katika mtihani. Wallahi, na hapa kwa Mungu, la adri, sijui, ayi rajulaini Muawiya, ni mtu aina gani huyu? Rajulun qad zuyyina lahu su amalu, ni mtu ambaye amepambiwa amali yake chafu kuwa ni nzuri katika mawazo yake. Au rajulun, au ni mtu kad yaisa min al-akhirah, amekata tamaa na akhira, fahuwa yatamattau fi dunya, kwa hivyo ndio anastarehe katika dunia yake. Habari hizi zinapatikana katika kitabu cha Al-Mabsut cha Imam As-Sarakhsi juzuu ya 24 kama nilivyosema, ukurasa wa 46 na 47. Kwa hivyo huyo ndiyo Muawiya kama tunazungumza, na tukiendelea kueleza zaidi ya haya tutakuta kwamba suala lake limezungumzwa kwa mapana katika hadithi za mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, waja'alnahum, kuna maimamu aina mbili, a'immatan yad'una ila an-nar wa yawmal qiyamati la yunsarun, tukawajalia wawe ni maimamu wanaolingania kwenda katika moto wa Jahannam, wa yawmal qiyama, na siku ya kiyama, la yunsarun. Pia kuna aya nyingine, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, tumewajalia kuwa ni maimamu wanaoongoza kwa amri yetu, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maimamu aina mbili katika Qur'an al-Karim wametajwa. Kwa hivyo muweke Muawiya katika sehemu yoyote katika aya hizo mbili unazotaka, ni khiari yako mwenyewe, ni ijtihadi yako mwenyewe. Katika Al-Bukhari hadithi nambari 447 an Abi Sa'id al-Khudri fi dhikri bina'i al-masjid, alipotaja suala la kujengwa kwa msikiti wa Mtume Madina, anasema kunna nahmilu lubnata lubnatan wa Ammaru lubnatain lubnatain, tulikuwa tukichukua tofali moja moja wakati wa kujenga msikiti, lakini Ammar bin Yasir alikuwa akibeba tofali mawili mawili. Faraahu an-nabii, Mtume akamuona sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fayanfudhu turaba anhu, akamuondoa udongo kwenye mwili wake, wayaqulu, huku anasema wai Ammar, taktuluhu alfi'atu albaghiya. Naam, wa ewe Ammar, watakuwa kikundi ambacho ni kiovu, yaduuhum ila aljanna, wakati Ammar anawalingania hao kikundi hicho kwenda peponi, wayaduunahu ila an-nar, wao wanamlingania kwenda motoni. Na ni maarufu kwamba kikundi hichi kilikuwa ni kikundi cha Muawiya katika vita vya Siffin, na katika vita hivyo Ammari aliuliwa na kikundi cha Muawiya. Kwa hivyo hadithi ya Bukhari imethibiti kwamba Muawiya ni katika fi'atul baghiya ambao yaduuna ila an-nar, wanalingania watu kwenda motoni. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye atakuwa ni mfuasi wa Muawiya au anajifakharisha na Muawiya au anamfuata Muawiya au anampenda Muawiya, atakuwa ni katika anakipenda kikundi hichi Cha fiatu albaghiya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemaliza maneno yake katika aya hiyo, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, kama tulivyoiona hiyo aya, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawm al-qiyamati la yunsarun. Naam. Kwa hivyo tutakuta kwamba katika hadithi hii ya Masruq na ambayo Imam As-Sarakhsi ameizungumza na riwaya hii iliyoko katika Tahdhib al-Athar ya Imam Tabari kama tulivyoiona, naam, inasema wazi wazi kwamba sanadi ya hadithi hii ni sahihi ala sharti shaykhain, ni sahihi kwa sharti za mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Riwaya min tariqi Ibn Mahdi an Sufyan an al-A'mash an Abi Wa'il an Masruq. Sasa bai'ul asnam, kuuza masanamu ni kitu ambacho ni muharram bil ijma', imeharamishwa katika ijma'i ya Waislamu, imeharamishwa hasa. Thumma Muawiya lam yabi'u al-asnam min haja, Muawiya hakuuza masanamu kwa ajili ya kuwa na haja kwamba anahitajia pesa au vipi za kula. Faqad kana aghna ahli zamanihi, alikuwa ni tajiri mkubwa zaidi katika zama zake. Wa inna kana yutajiru biha, alikuwa akifanya biashara ya masanamu hayo, kama yutajiru fil khamr, kama alivyokuwa akifanya biashara ya ulevi, kutokana na hadithi ya Mtume aliyosema la ashba'a Allahu batnahu, kamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu asilifanye tumbo lake liweze kushiba. Fakana la ashba'u min mal, alikuwa hashibi kwa mali wala taam wala chakula. Wa mutajaratihi biha huna mutajaratin fil kufri washirk, biashara hii ilikuwa ni ukafiri na ushirikina. Katika zama hizo kuuza masanamu, ibadatul asnam, labda alikumbuka ibada yake ya masanamu aliyokuwa akiabudu Lata na Uza, kwa hivyo akawa anaitengeneza alipokuwa khalifa wa Uislamu masanamu hayo kwa ajili ya kuwauzia mabaniani. Kwa hivyo na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa sahaba mwingine aliyekuwa akiitwa Sumratu bin Jundub, na huyu ni rawi mkubwa sana katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim na sahihi nyingine, Sumra au Samra bin Jundub. Wa kana Samratu bin Jundub min ayami Umar yabi'u al-khamra. Sahaba mwingine huyu ambaye ni rafiki, alikuwa ni rafiki wa Muawiya, Samra bin Jundub alikuwa akiuza ulevi katika zama za Umar bin Khattab. Wa huwa ala shakilati Muawiya, alikuwa ni mfano Muawiya. Wa kana wali Muawiya ala al-Basrata, alikuwa huyu ni gavana wa Muawiya. Muawiya alimchagua mchapa maji mwenzake Samra bin Jundub akamfanya awe ni gavana katika mji wa Basra. Naam, wallahi mambo haya yanasikitisha sana. Kwa hivyo usishangae kwamba Hussein alichinjwa kama kondoo na watu hawa ambao bado walikuwa wanapambana na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa sallama kwa jina la Uislamu. Katika Sahih Bukhari juzuu ya pili ukurasa wa 774 kuna hadithi hadathana al-Humaidi hadathana Sufyan hadathana Amr bin Dinar qala akhbarani Taus annahu sami'a Ibn Abbas, kwamba alimsikia Ibn Abbas radhiallahu anhuma yakulu, akisema balagha Umar anna fulana ba'a khamra, ilimfikia habari Umar kwamba fulani anauza ulevi. Jina limefichwa hapa kama kawaida ya Bukhari, anaficha baadhi ya maneno anaficha baadhi ya majina. Kwa mfano huyu ni Samra, huyu alikuwa ni Samra bin Jundub ambaye Bukhari amekataa kutaja jina lake. Faqala qatala Allahu fulana, akasema Umar, Mwenyezi Mungu amlani fulani, hakutajwa hapo. Alam ya'lam anna Rasulullahi qala, hajui huyu kwamba Mtume amesema qatala Allahu alyahudu, Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi, hurimat alaihim shu'um, waliharamishiwa kula mafuta ya wanyama, fajamaluha fabauha, wakayatengeneza wakayauza, wakawao hawali lakini wanauza. Kwa hivyo ni sawa sana huyu Samra bin Jundub ambaye alikuwa anauza ulevi. Wa fulana fil hadithi, na huyo fulana katika hadithi huwa Sumra bin Jundub, ni Samra bin Jundub. Walakin al-Bukhari yakhfi asma an-nawasib ka Muawiya wa Samra, ni kawaida ya Bukhari kuficha majina ya manawasib kama hawa waliokuwa wakipambana na ujumbe wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama kama Muawiya na Samra na Marwan. Ikitokezea fedheha kama hiyo, basi Bukhari huwa anawaficha majina yao, anatumia neno fulani. Na hii ni khiana kubwa sana ambayo Imam Bukhari ameifanya katika kitabu chake, kutumia neno fulan au kutumia neno kadha wa kadha, kama alivyozungumza kwenye hadithi ya Ibn Mas'ud alipozungumzia juu ya mauidhatain almuawadhatain, sura qul huwa Allah, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, akasema kadha wa kadha. Haijulikani maneno hayo yaliyosema hapo ni maneno gani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, unapoona kwamba kizazi cha Mtume kina pondwa pondwa, kinadharauliwa, Kinapigwa vita, kinauliwa. Kwa hivyo fikra za watu kama hawa ndizo zilizosababisha kutupiliwa mbali kwa ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kunyanyaswa kwa kizazi chake kitukufu kama tulivyoona katika tarehe na kama tutakavyokuona katika maelezo haya katika kifo cha Imamu Hussein na kuuawa kwake na wafuasi wa Muawiya na wafuasi wa Yazidi na wafuasi wa Makureshi ambao walitaka dini ya babu zao za kuabudu masanamu irudi tena katika bara Arabu, na haya hayakuwezekana. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.